Sasa wale wajenzi walipokuwa wakiendelea kujenga, mmoja wa wale wajenzi alikuwa ni mjenzi wa mawe, na akiwa juu ya ghorofa anajenga, akadondoka, akateleza, akadondoka moja kwa moja mpaka chini. Wafanyakazi wenzake walipokuja wakajua kwamba huyo ameshakufa, watamkuta ni vipande vipande. Lakini cha kushangaza, waliposhuka kule chini wakamkuta hajavunjika mifupa, ila na michubuko tu, mikwaruzo midogo midogo, lakini afya yake ni nzuri. Kumbe wakati anadondoka kulikuwa na mtu ana kondoo anawapeleka machinjioni, nao alikuwa anapita pale karibu na jengo, anapita pale, jamaa na kondoo zake amewafunguliza, anawapeleka wapi? Machinjioni. Kumbe amefika pale chini ya ile ghorofa, ndio jamaa anadondoka kutoka juu spidi, na hata mwenye kondoo hakuwaona, hakumuona anadondoka. Lakini bwana akadondokea mgongoni mwa kondoo, na ndiye mponya, hakufa. Akadondokea mgongoni mwa kondoo, kondoo yule kafa, lakini yule bwana akapona, akawa mzima. Sasa kwa hiyo kila mmoja alipofika mahali pale akashangaa, akamkuta yule bwana mzima, na akaangalia alikotoka huku, alafu ana bruises tu ndogo ndogo, ila kondoo ni maiti, lakini jamaa ana afya. Amen. Sasa kila mtu kawa anashangaa kwamba huyu kondoo ambaye hana hatia alikuwa anakwenda tu machinjoni, hajui anakwenda, lakini akasikia kitu mgongoni tu, kafa na mtu kapona. Kwa hiyo kondoo alikufa kwa kumsave yule mtu akawa hai. Uhai wake yule kondoo ukapotea, lakini yule mtu akawa salama. Yule bosi wa ujenzi alipokuja, yule mjenzi mkuu alipokuja, yeye contractor, akaangalia pale chini, akakuta kondoo amekufa, mfanyakazi wake ni mzima. Kwa hiyo hana kesi ya kwamba kwa nini hukuangalia wafanyakazi wako mpaka ameanguka, kwa nini hukuweka safety precautions. Akashukuru, na kwa ajili hiyo akaamuru, kwa sababu yeye alikuwa ni mjenzi wa mawe, akaamuru lichongwe jiwe ambalo linafanana na mwanakondoo. Kwa hiyo wakajonga jiwe kubwa ambalo lina sura ya mwanakondoo, alafu akalipandisha lile jiwe mpaka pale pale yule alipokuwa anajenga alipoteleza, wakalibandika pale vup, wakalijengea. Alafu akajenga mnara mrefu kutoka kwenye mgongo wa lile jiwe, ile kondoo, ile picha, kwenda juu zaidi, ili kila mtu atakayepita pale akiuona ule mnara aulize kulikuwa na nini, ndio aelezwe kwamba huyo kondoo alikufa akaokoa maisha ya mtu ambaye alikuwa afe. Kwa hiyo mnara ukawa mrefu sana, na huyo msafiri alipokuwa akisafiri akapita pale akauona ule mnara, akasema jamani, hii siri ni nini ya kondoo huyu? Ndio akamweleza siri yake. Huyo kondoo aliokoa maisha ya mjenzi ambaye alikuwa afe akapona, ila kondoo akafa. Haleluya! Maisha ya yule mtu yalikuwa yaliokolewa na kondoo asiyekuwa na hatia. Sasa yule kondoo alikufa, lakini hakutaka afe. Ilikuwa sio mapenzi yake afe, na hakujua kama yule jamaa ataanguka siku hiyo. Na hata mwenye kondoo alikuwa anajua nampeleka kwenye machinjioni nipate faida. Hakujua kwamba angekufa barabarani na asipate faida yoyote. Yule kondoo naye hakujua kwamba ataokoa maisha ya mtu siku hiyo, lakini alikufa bila kutarajia na bila kupenda, na alikuwa si mapenzi yake, Lakini alishtukia tu amekufa na ameokoa mtu. Lakini kuna kipindi Mungu naye akamleta mwanakondoo. Lakini mwanakondoo yule alikuwa ni tofauti na mwanakondoo huyu. Mwanakondoo yule alikuwa na utashi. Mwanakondoo yule hakunyang'anywa maisha yake. Mwanakondoo yule alitoa maisha yake mwenyewe. Alafu alikuwa conscious, alikuwa na fahamu zake. Na hata wakati alipokuwa na kuchinjwa alikuwa anajua kinachokwenda kufanyika. Akasema, si hakuna mtu aniondolee uhai wangu, ninautoa mwenyewe na nitautoa tena. Amen. Nina amri ya kutoa na nina amri ya kutoa, na amri hii nimeipata kwa Baba. Kwa hiyo hakuna anayenyang'anya. Alipokuwa juu ya msalaba angeweza kufanya ule mti uwe ni kiti chake cha hukumu, a throne, na akawahukumu wote waliokuwa wanamtesa na akawaangamiza. Lakini akaamua atulie tu, anyamaze kimya, ili kusudi apate kuleta ukombozi na kuokoa wote wale waliokuwa wamebanwa na kuteswa kwa habari ya dhambi, walioteleza na wakapata ajali ya kifo kwa sababu ya dhambi zao na maovu yao. Haleluya. Yeye akakubali kuyachukua, akakubali kwenda msalabani, akanyamaza kimya, akakubali kutoa msamaha kwa wote, akakubali damu yake mwagike ili sisi tuwe salama, akakubali ile alama ya damu yake iwe ni alama ya ukombozi, iwe ni memorial ambao katika kuitazama tunapata ukombozi wetu. Haleluya. Sema mwanakondoo wa Mungu ambaye yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Haleluya. Yule mjenzi aliamua kuweka alama ili kila msafiri ajue kwamba huyu ndiye kondoo aliyemwokoa mjenzi wa nyumba hii, aliyekufa badala ya mjenzi ambaye alipona, ili iwe ni ushuhuda. Ile picha ilikuwa inashuhudia. Lakini sisi tunaye kondoo ambaye alimwaga damu yake, sio kwamba kwa bahati mbaya, ili kwa kujua Mungu aliyekuwa juu sana akaamua kuchukua wanadamu, alafu yeye ambaye alitakiwa awe mhukumu wa dunia akaingia kwenye hukumu ile mwenyewe, akahukumiwa kifo na akafa kwa ajili yetu, na sisi tukapata uponyaji. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli katika ile Exodus 12 walipokuwa katika nchi ya Misri, nao waliona kondoo, walichinja kondoo, wakachinja kondoo, wakaita Passover au Pasaka. Na Mungu akasema na Musa akamwambia, waambieni wana wa Israeli, siku hii itakuwa ni mwanzo wa siku za tofauti. Amen. Takusomea hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako, damu katika miimo ya milango. Damu katika miimo ya nini? Ile damu ilipakwa katika miimo ya milango yao ya mbao, lakini damu ya mwana kondoo Mungu imewekwa katika miimo ya milango ya mioyo yetu. Haleluya. Iwe ya ulinzi wa kudumu, ulinzi wa daima. Mimi nasema mstari wa kwanza Kutoka 11:12, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wa Israeli, mwambie siku ya 10 ya mwezi ya huu kila mtu atoe mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumbani nyumba moja. Na ikiwa watu nyumba ni wachache na wakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo utakavyofanya hesabu yenu Kwa yule mwanakondoo atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo na katika mbuzi. Haleluya! Unaweza ukaendelea kusoma ile chapter yote ukaimaliza. Mungu akamwambia mwanzo huu wa kuchinja kondoo huu itakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Ina maana kwamba kuanzia sasa hamtaishi kama mlivyoishi katika Misri miaka ile, hamtaishi katika utumwa na katika mateso, hamtaishi katika kukandamizwa, hamtaishi kwa kuto kutembea bila kuwa na Mungu, lakini sasa mtakuwa na maisha tofauti ya mageuzi, kwa sababu ya kondoo atakayetolewa kwa ajili yenu, atakayetolewa kwa ajili yenu. Mtakuwa na maisha ya fellowship, mtakuwa na maisha ya kutembea na Mungu, maisha ya kuwa na fellowship na Mungu, na maisha ya kufanya kazi pamoja na Mungu. Amen. Katika worship yenu, katika fellowship yenu na katika service yenu mtakuwa pamoja na Mungu. This time mtakuwepo katikati yenu. Haleluya. Na huyo Mungu anasema ni Mungu, ni moto ulao. Alipoonekana kwa Musa, alionekana katika kijiti kilichokuwa kinaungua lakini hakiteketei. Kijiti kilichokuwa jangwani au kichaka kilikuwa jangwani. Is a thorny bush. Ukiangalia jangwani, vile vichaka vya jangwani ni vichaka vyenye miba mingi. Thorny bush. Lakini katika kile kichaka alikuweko Mungu. Na kinawaka moto, ni moto ulao. Nataka umwangalie jirani yako, mwambie hata kama wewe ni kichaka jangwani na watu wote wanakuona kama kichaka, na hata wewe mwenyewe unajiona kama mimi ni kama kichaka tu, maana umejaa miba, hali yako ni ngumu, maisha yanakutesa, unaona kama uko katika ukame, huna kitu kinachostawi, kile unachogusa kinaharibika, kile unachoanza hakifanikiwi. Lakini ukiwa pamoja na Mungu ni moto ulao. Sema amen. Ukiwa pamoja na Mungu ni moto ulao. Ni mtu mwenye uwezo wa kuleta ukombozi kwa watu wengine. Ni mtu mwenye uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Japokuwa wengine wanaona ni kichaka kenye ukame, chenye miiba, lakini Mungu ikampendeza kwenye kichaka kile atokeze nguvu zake zitakazosababisha Musa aende kuwakomboa na Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Hata kama umekauka vipi, hata kama una hali gani iliyo ngumu, hata kama utasema niko jangwani, wala mimi siko sehemu zenye chemichemi ya maji, lakini ukikubali na Mungu akipenda atakutumia hivyo hivyo ulivyo na ukichaka wako. Katika jangwa hilo hilo Mungu atakuinua. Katika sehemu hiyo hiyo, kutoka katika sehemu ya udhaifu na unyonge, Mungu atakuinua. Kutoka hali hiyo hiyo ambayo unaiona ni ngumu, Mungu atakuinua, atakuweka mahali pa juu. Sema amen. Kwa sababu yeye ambaye ni moto ulao yuko pamoja nawe. Katika zile nyumba za Israeli walipokuwa wamepaka ile damu, mle ndani kulikuwa na watu wa aina mbalimbali. Kulikuwa na watu walikuwa wanafikiri, wanasema hivi, hivi kweli hii damu tuliyopaka hapa itatuepusha na kifo? Hivi kweli hiyo damu itanifikiria mimi na hali nilionayo? I am unworthy, mimi sistahili. Sisi tunasema watakatifu, wakati mwingine tunaomba Mungu Baba Mtakatifu, mimi sistahili, si ndio? Hata kuomba tunafanya hivi ili kuonekana kwamba wewe ni mnyenyekevu sana, na uonekana kama wewe ni unamtafuta Mungu sana na umenyenyekea sana. Tunaomba namna hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Unajua kabisa sistahili hata kugusa pindo la nguo yako, hata kidamu. Kwani umekuwa Yohana ndugu yangu? Kidamu ya kiatu chako. Unataka kiatu cha Yesu utoe kidamu ya kazi gani? Amen. Mwambie jirani kwa wapendwa wana maombi. Bwana Yesu. I am unworthy. Mimi sistahili, mimi sifai. Mimi si kitu. Shetani anasema yes and you are nothing. Na mimi nitakushughulikia. Mimi Mungu ni kama punda tu aliyekubeba kwenda Yerusalemu. Amen. Wakati una miguu na mikono na utembee kwa miguu minne, unatembea upright, na kiwa namwambia Mungu, I'm sorry, I am a donkey. Jirani yako mkono, simpe. Ila mwambie kwa kweli jirani, wewe mwangalifu na maombi yako. Amenyenyekea sana mpaka amejiita yeye punda. Na shetani anasema hapo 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 hapo, nendelea, utakuwa na upunda huo huo. Hata siku moja utainuka. Utakuwa chini. Huwezi kuona mbele. Huwezi kujua la kufanya huko mbeleni. Kwa sababu punda naona hapa tu. Unaelewa? Unajua mnyama hata simba. Hata simba ukifanya hivi anaona kidole chako. Ukichukua kistuu cha miguu mitatu au minne, ananguruma simba hapo ukamwonyesha namna hii. Simba anacheka, hii kitu gani hiki? Miguu mingi haelewi what is what. Hataki nani, anaangalia miguu, mwisho utaona huyo acha niende zangu. Sijui hao watu ni wengi sana, wangapi hao? Haleluya! Utakuwa na upunda upunda tu, yani ni kuzunguka hapo hapo hapo. I am unworthy, mimi siwezi. Unafahamu kwa mfano sasa hivi ni nini? Ni budget, bunge la budget, si ndio? Au limeisha? Bunge la budget inaendelea. Wangapi ambao unasikia? Wafanya biashara wangapi ambao ana wewe, wangapi wanakaa kwenye TV na kusikiliza ile budget za wizara mbalimbali ili waone opportunities za investment. Wizara ya kilimo wanasemaje, wana opportunities zipi katika budget ijayo? Wizara ya biashara na viwanda wana opportunity vipi katika wizara yao, katika budget ijayo wana kitu gani? Wanasema watafanya nini? Na mimi nawezaje nikaingia katika investment hiyo? Nawezaje nikatafute mradi huko nikafanye? Nawezaje nikasupply vitu serikalini katika wizara kwa hiyo inayokwenda kutokea? Nawezaje nikapate faida katika hiyo sehemu ya kilimo? Hatufanyi. Amen. Hatufanyi kwa sababu nini? Donkey. Sisi ni punda tu Mungu, sisi ni punda tu. Na punda angalie mbali. Sema amen. Lakini wengine unakuta ana vitabu. Anakaa pale ana note, wizara ya kilimo atakuwa na mradi huu, atakuwa na mradi huu, atakuwa na mradi huu. Katika huu naweza nikaingiaje hapa nikapate faida? Naweza nikapate biashara gani hapo? Naweza nikapata faida gani hapo? Naweza nikapata mkopo gani hapo? Na mimi nikafaidi. Naweza nisupply kitu gani hapo? Labda mbolea, labda kitu gani naweza nikasupply. Haoni. Hatuwezi kuona kwa sababu hatujali. Tunaona kwa hapa. Haleluya. Lakini wale wanaosimama, wanaojua kwamba Kristo amekufa kwa ajili yao, they are worthy. Hawajihesabu kama sisi hatufai, sisi hatuwezi, sisi ni kama chokoraa tu mfalme. Haleluya. Lakini Mungu anasemaje? Saa wewe ni dhaifu, saa wewe hufai, saa wewe huna kitu, saa wewe uko hoi, saa wewe umechacha, lakini as long as uko ndani ya nyumba ambayo milango yake kuna damu, Mungu ana neno moja tu, when I see the blood I will pass by. Nitakapoiona damu, wote walioko humu wamebarikiwa.
Nitakapoiona damu, watu walioko humu watapona. Sema amen. When I see the blood. Ukiwa ndani wewe unajiona ni punda, ni panzi, hujiwezi, huwezi lolote, sijui kumekaukiwa, sijui umekuwa na ukata, lakini as long as you are in the house, ndani ya nyumba ambayo kuna damu, Mungu haangalii udhaifu wako, anaangalia damu ya mwanae. When I see the blood, I'm going to bless you. When I see the blood, nita provide salvation, deliverance. Alafu anasema na riziki na chakula I'll give you. Utakula na kushiba kwa sababu ya damu. Yesu anasema hamtakuwa na njaa, hamtachekwa na watu kwa sababu ya njaa, kwa sababu nimeamua kuwabariki kwa sababu ninyi ni wangu. Kwa damu ya mwanangu naiona damu, I can see the blood. Naweza nikaiona damu, na kwa sababu naiona tabarikiwa. Muulize jirani yako, uko kichakani au uko pamoja hapa? Tuko hapa wote. Amen. Exodus 12 mstari wa 13, when I see the blood. Wakati neno la Mungu linatendeka katika Misri, watoto wa kwanza wanakufa katika nyumba za Israeli, kulikuwa kuna hifadhi. Wakati kondoo wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa kondoo walipokufa katika nchi ya Misri na hawakuweza kuwasaidia kwa kifo chao, kondoo waliokufa kwa upande wa Israeli walisababisha uzima na uhai. Haleluya! Na ikawa ni ukombozi kwa watoto wote wa kwanza katika taifa la Israeli. Wakati dunia inalalamika kwa hali ngumu ya maisha, wakati dunia inalalamika kwa magonjwa yanayoua watu kushoto na kulia, wakati dunia inalalamika kwa hali ngumu ya uchumi, watoto wa Mungu ndani ya nyumba, kwa damu ile ile ambayo kwa wengine imekuwa haina baraka, kwa watoto wa Mungu itakuwa ni ustawi, itakuwa ni ukombozi, itakuwa ni wokovu na itakuwa ni chakula na kushiba. Sema amen. Itakuwa ni chakula na nini? Na kushiba. Amen. Sema amen. Kwa sababu ya damu, to us is the protection. Kwetu sisi ni ulinzi, kwetu sisi ni amani, kwetu sisi ni uzima. Bwana asifiwe damu. Ile damu, Biblia inasema kwamba kila nyumba itakuwa na mwana-kondoo. Kila nyumba. Kwa hiyo every single house itakuwa na damu katika mlango wake. Kila nyumba. Mimi nilikuwa nashangaa kwa nini amesita kila nyumba. Ina maana every individual person, kila mtu mmoja mmoja, kila mtu mmoja mmoja, uhai wako utahifadhika, uhai wako utakuwa delivered by God, na uhai wako utainulika na kufanikiwa, utakula na kushiba kila mmoja. Amen. Kila mmoja. Kwa hiyo hiki ni kitu kinakuja kwa mtu mmoja mmoja, na kwa mtu mmoja mmoja anakipokea. Amen. Mtu mmoja mmoja, wewe unahusika, mimi nahusika, huyu yule anahusika, yule anahusika, yule anahusika, yule pale, yule pale, yule pale anahusika. Mtu mmoja mmoja Mungu anahusika naye kwa damu ya mwana-kondoo wake aliyechinjwa kwa ajili yako. Kila mmoja mmoja Mungu anachukua udhaifu wetu. Kila mmoja mmoja Mungu anachukua shida zetu, anachukua magonjwa yetu. Na kila mmoja mmoja Mungu anatubariki kwa baraka za aina yake kwa kila mtu ambaye atamwendea, na damu ya Yesu itakuwa mlangoni mwa mlango wake. Mwambie jirani yako ni mmoja mmoja, wewe binafsi, mimi binafsi. Napenda Mungu anapenda vitu kila mmoja binafsi. Akamwambia Musa, asubuhi Musa, panda mlimani peke yako, uhudhurishe nafsi yako mbele zangu. Nikajiuliza, kwa nini nakuambia uhudhurishe roho yako? Kwa nini nakusema uhudhurishe mwili wako? Why nafsi? Kwa sababu katika nafsi ndio kwenye maamuzi. Na Musa aliposhuka mlimani toka siku ile, kila kitu alichofanya anasema ngoja nimuulize Mungu kwanza, ngoja nimuulize Mungu kwanza, ngoja nimuulize Mungu kwanza. Haleluya! Alishughulikia nafsi, will, nafsi yetu ikachagua kumpenda Mungu, ikachagua kumngojea Mungu. Bwana asifiwe sana. Ile ikawa damu ile ikawa ni sababu ya kuhifadhika kwa maisha ya watu wa Israeli, ambayo pia inakuwa ni sababu ya sisi kuhifadhika katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Inakuwa ni sababu ya sisi kuhifadhika. Mimi nikasema kila mtu kwa nyumba yake, every lamb for every home anapata. Bwana asifiwe sana. Na hii hali, watu wa Mungu, inatusaidia sisi kusonga mbele siku zote. Lakini kusonga mbele sio kwa kutokuwa na hakika. Tunakwenda mbele kwa hakika, kwa sababu tunayo ngao. Mimi nikasema nyumba ile mtakula wakati mmeshajiandaa. Kwa hiyo wale wanaoshiriki meza ya mwana kondoo wameshajiandaa, ready kwa ajili ya safari. Sio kwamba wataangalia tena nyuma, kwa sababu Mungu amesha wa separate, ameweka kwa watu wake. Kwa hiyo wanaangalia mbele kwa ajili ya safari inayokuja. Lakini na safari haikuwa safari hivi hivi, ilikuwa na presence ya Mungu, ilikuwa na wingu la Mungu. Zilikuwa nguzo mbili, jua, nguzo ya wingu na nguzo ya moto, ambazo zilikuwa zinawatetea mchana na usiku. Solomon naye alitengeneza nguzo mbili kwa ajili ya kusimamisha hekalu. Haleluya! Kwa hiyo alikuwa na walio tayari, mwe mmeshafunga vitu vyenu, viuno vyenu, mwe tayari, tuko safarini. Ina maana haturudi nyuma. Tumetengwa na Misri kwa damu ya Yesu Kristo. Haturudi tena kule Misri kwenda kuangalia yaliyopo. Tunakwenda mbele. Amen. Na pale kuna uwepo wa Mungu, kuna nguzo ya Mungu, lakini kuna mana, kuna chakula ambacho Mungu anatupa. Lakini pia wakaambia watakuwa wanakula, walikula mwanakondoo ili kupata nguvu ya safari ya jangwani. Na sisi tunakula mwili wa Kristo pamoja na kushiriki damu yake, lakini tunakula mwili wake ili kupata nguvu ya kutembea na kushinda katika majaribu ya ulimwengu huu. Haya tushindi, tunayashinda. Amen. Majaribu yatakuwepo, lakini tunayashinda, hatushindi. Sasa tumedhamiria safari hii, we have eaten the flesh of the lamb, na kwa hiyo haturudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Lakini pia akaambia walipoondoka, kila mmoja akawa na fimbo yake, staff, alikuwa anatembea naye, ile inamtegemeza katika safari ndefu, ile anafaa kuegemea, akichoka anaegemea. Kwa wale ambao wamekuwa ni wachungaji wanajua, amen, unapokuwa na fimbo sio kama unaitembeza tu. Ukiona mikono imechoka unaiweka hapo, alafu unatundika mikono yako namna hii, unakuwa mikono inapumzika. Ukiona umechoka sana, unaweka mguu juu ya mwingine, unaegemea fimbo yako. Umeweka namna njaa, alafu umeegemea fimbo yako, unakula raha katikati ya jua kali. Amen. Maana yake ni kwamba katika safari hii tunaegemea, au we lean on someone, we lean on somebody. Tunamtegemea mtu, tuko dependent. Hatujitegemei, tunamtegemea Kristo. We are dependent on Jesus. Yeye ndio fimbo yetu, ndio staff yetu.
Ndiye nguvu yetu, kwa hiyo tunatembea katika yeye. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Na kwa ajili hiyo tuna uhakika kwamba hiki tunachokifanya na hii kazi tunayoendea ni sahihi. Amen. Kwa sababu yeye anayetuimarisha, anayetutegemeza ni Kristo mwenyewe, na damu ya mwanakondoo imekwisha kumwagika kwa ajili yetu. Paulo akasema, na mimi ninachotaka ni hiki, nimuone Yesu Kristo, nimwangalie yeye akiwa crucified, nimwangalie yeye aliyekufa msalabani. Maana katika kufa kwake mimi napata uhai. Kifo chake kwangu mimi kilisababisha uzima, kilisababisha uhai. Therefore I live, but he died. Na kama niko hai lazima nitafanikiwa. Kama niko hai lazima nitafanikiwa. Amen. Mwambie jirani yako, una miguu mingapi? Una masikio mangapi? Una mikono mingapi? Aha. Bwana asifiwe sana. Ukiona gari au lori au gari magurudumu yanazunguka hivi, ujue unatengeneza hela. Kila ukiona magurudumu yako juu juu, lori inapita, ujue hili anatengeneza hela. Magurudumu yale yanatembea. Ukiona mtu anaweza akatembea namna hii, ujue ana uwezo wa kutengeneza hela na uwezo wa kutajirika, uwezo wa kushinda nao, kwa sababu ana miguu mingapi inayotembea. Ukiona na mikono, ujue anaweza akafanikiwa, kwa sababu anaweza akafanya kazi na ikafanikiwa. Sema amen. Biblia inasema ukiwa una sikio moja na mguu mmoja, aweza kumtoa hapo akamfanya kuwa watu wengi. Sikio moja tu alafu na mguu mmoja aweza kukufanya uwe maelfu ya watu na kutajirisha. Je, ukiwa na miwili na masikio mawili na mikono miwili waweza kufanya maajabu? Tatizo ni ile ambayo mzee Maseki alisema neno fulani amelitumia, akasema umekuwa nani? Anasema anakuwa nani? Mkufu. Mkufu hata mimi sikuelewa ni nini, nitamuuliza baadaye. Mkufu ni nini mzee? Labda mchovu, kitu kama hicho. Bwana asifiwe sana. Labda mkufu. Na ukiona mtu ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana masikio mawili ya kusikia, alafu anasema mimi sina kitu, huyo ni mkufu. Yeah, the guy is almost dead. Ndio ile bishop alikuwa anasema Jumapili iliyopita, ni kama mimba iliyoharibika. Unaishi lakini kama mimba iliyofanya nini? Haribika. Amen. Ni mkufu. Lakini mimi naamini kwamba when you have two feet unaweza ukafanikiwa kwa vyovyote vile ulivyo. Chochote unaweza ukakifanya na kikakuletea faida, kikakuletea mapato, kikakupa amani. Why? We have the blood. Mwambie jirani yako, tunayo damu ya Yesu Kristo. Tunayo damu ya Yesu Kristo. Na chochote kisikwambia hivi, wewe huwezi kwa vyovyote na hakuna unaweza kulifanya, huyo ni muongo. Na ni shetani baba wa uongo, na ni muuaji tangu zamani. Na anaposema uongo anasema mambo yake mwenyewe, wala sio mambo ya Yesu Kristo. Amen. Ni muongo. Lakini wewe you are safe, utashiba, utavaa, utakula, kwa sababu umeokolewa na unahifadhiwa. Amen. Na kwa sababu ya hiyo, you are going up, you are not going down. Mtu mmoja alikuwa anasimulia, nafikiri hapa, kwamba alipanda kwenye lifti na lifti ilikuwa inashuka, alafu akamuuliza mwenzake, akutana mwenzake akamuuliza, are you going down? Akamwambia yule mtu, hii lift inakwenda chini, but I am going up. Hii lift inashuka chini, lakini mimi napanda nini? Juu. Okay. Mtu anakuambia uko unaonekana kama uko hoi sana, yani hapa niko hoi kabisa, nina ukata ambao haueleweki. Mimi ni yani unaokiri Ndio atakaye kupata. Lakini kwa sababu ya damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu na kwa sababu ya mwanakondoo wetu aliyekufa ili sisi tupate uzima, tutasema kwamba sisi tunakwenda juu na wala hatushuki nini, na sisi tunafanikiwa na wala hatufanya nini, haturudi kwenye ukata. Ukiweka mfukoni namna hii ukajikuta huna hata senti 10, umshukuru Mungu. Usianze kulaalika na kulaani. Sema Mungu nakushukuru kwa sababu sasa mifuko yangu yote hamna hela, inasubiri kujaa, inasubiri kufanya nini? Kujaa. Jesus name. Unaiamuru kujaa. Jesus name. Alafu unatafuta kazi ya kufanya ili uijaze, na lazima utaona imejaa. Usiseme ijaa alafu umetulia tu nyumbani, au unalala kitandani. No, no, no. Unaijaza. Mwambie jirani kunaijaza kwa maombi, kwa neno, kwa ukiri wako na kudai ahadi za Mungu zipate kutimia katika maisha yako. Na Mungu amesema vitu vingi vizuri sana ambavyo vinatuwezesha kutimiza malengo yetu ambayo Mungu amesema tuyatekeleze. Amen. Na inawezekana. Mwambie jirani inawezekana. Inawezekana kwa sababu una miguu mingapi? Miwili. Una mikono mingapi? Alafu una nini? Masikio mangapi? Unasikia, una nguvu za kufanya na unaweza ukatembea, ukatafuta businesses, ukatafuta vitu fulani fulani, ukafanya, ukafanikiwa. Nikupe kwa mfano haka wakati tunamalizia. Nilikwenda sehemu nyingine nikakuta duka mamole makubwa, duka mikubwa sana, yani karibu eneo lote ile la kanisa lote mpaka kule kwenye majumba yale ni duka moja. Unazunguka humu unatafuta unachotaka. Nikakuta kuna wamama, mama tu wa Kiafrika na wengine wa Tanzania wako pale, wasomi wengine, wengine na masters, wengine na PhD, lakini walikuwa kwenye maduka yale, kazi yao wanasukuma vile vitroli, watu wananunua, wanaacha huko kwenye parking, yani alikuwa anachukua na visukuma na visukuma. Amen. Na nilikuta pia baba mmoja mimi namfahamu, alikuwa na nguvu kweli huko, very powerful guy. Lakini kule nikamkuta yuko kwenye supermarket anasukuma nini? Vitroli vile. Baada ya masaa yake matatu manne, masaa mawili matatu, analipa hela yake, anaweka mfukoni, anakwenda kwenye duka lingine. Pata dola yake anaweka mfukoni, anakwenda kwenye duka nyingine. Anaweka mfukoni, mwishowe kuta kwenye hoteli, anaingia pale ndani, anaosha vyombo, pam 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 pam. Anamaliza, anachukua hela yake, anaweka mfukoni, anakwenda pengine. Anakwenda posta, anakwenda kusoti barua. Anapata hela, anaweka mfukoni, anarudi nyumbani saa 6 za usiku, ameshachuma dola za kutosha. Ana madola ya kutosha. Hapo nyumbani tunampigia kelele, bana tusaidie dola hapo, hujui kazi anayoipitia. Haleluya. Mwisho wa siku ndio nakuta anakuja amejenga nyumba, anakuwa na maneno, anakuwa na maneno. Unafikiri huyo mtu kule bila shaka yeye alikuwa amekaa nyumbani tu dola zinamjia namna hii. Kumbe ni kwa sababu ya hard work. Hard work. Haleluya. Unaacha, unadharau kila kitu ulicho nacho. Ukija huku kwetu, huku ukifika huku ndio sasa unakuja juu kisomo chako ndio unapamba moto, unaweka na suti yako, alafu unatembea, huwezi kushika kitu kichafu kichafu. Umeelewa? Kwa sababu kule umechuma, lakini ukiwa kule wakati mwingine unaweza mtu anakupigia simu bana, unaweza ukaja ukakaa na watoto wangu, mimi na kidogo nataka kwenda kwenye sinema na mke wangu. Mtu mzima kabisa, una degree yako na kwenda kucheza na watoto. Mzee mwenyewe amekwenda kwenye sinema na mke wake. Akirudi, nipe dola zangu bana, naweka mfukoni, unakwenda zako. Yaani kule kitu kinachotakiwa ni dola, sio kitu kile, hela. Niwe naye. Hapa nikikwambia bana, nataka uje pale nyumbani kwangu unisaidie kulimia, unaona majani yananishinda, nisaidie kulimia. Sio kama nimeshindwa kwa sababu ya umri na kazi kuinama inama kule manyani, njoo unisaidie kulima lima, nitakupa shilingi 10,000. Ukimaliza tunakupa 10,000. Kazi gani hiyo? Kama hela gani hiyo? Siji.
Utazipata wapi? Hata ukilala nyumbani utapata hizo 10,000? Huwezi kupata. Wewe njoo mzee, ile ya kulimilia pako wapi? Haya, hapa kufyeka tu, kama njoo ufyeke hapa, nitakulipa shilingi 10,000 mwisho wa siku. Na mimi siendi kufyeka hapa. Hiyo 10,000 hela gani hizo? Utazipata. Mwisho utakaa kijiweni, hizo hela haziji. Utakwendaje saluni sasa? Bora uje ufyeke hapa, nikupe hizo shilingi 10,000 uende saluni. Una miguu na una mikono ya kufanya kazi. Amen. Sasa hizi utakuta vijana wanakuja kutoka kwa Manzese, kutoka wapi? Pastor, tunataka tupe tukaze kufyeka fyeka, utanipa shilingi ngapi? 10,000, 5,000, hamna shida. Mimi nitafanya, nichukua fyeka du du du, mshahara 5,000 zake. Kesho upo anakuja ile kazi kila mzee iendelee. Siku 2 na 10,000, siku 3 na 15,000, siku 4 na 20,000, anasonga mbele. Baada ya muda utaona na kibajaji chake mwenyewe anaendesha. Wewe mpendo umetulia, mimi siwezi kazi chafu chafu hizi, halafu mikono yangu itaharibika. Laini sana. Mwambie jirani yako umekuwa delivered kutoka kwenye uvivu, umekuwa delivered kutoka kwenye njaa, umekuwa delivered kutoka kwenye magonjwa, umekuwa delivered kutoka kwenye hali mbaya, umewekwa ili upande juu. Amen. Simama, simama. Bwana asifiwe. Hayo nimekupa maneno mawili matatu kutoka kwenye kitabu ambacho nakitengeneza kitakachokuwa kinaonyesha umuhimu wa damu ya Yesu Kristo na baraka zinazoambatana na hiyo tunapoizingatia. Na najua kwamba katika hili Mungu atatufanikisha. Sema amen. Nachopenda watu wa Mungu ni hiki, kuona watoto wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu wako vizuri. They are well. Ndio maana tunasema kwamba hata unapotoa mchango wako kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya kitu chochote, usiutupe tu. Kama ni shilingi 5,000, shilingi 10,000 umeleta kwa ajili ya ujenzi, sema na hii inapeleka kwenye ujenzi, weka kwenye bahasha, andika jina lako, ili kusudi sisi tutakapopata ule mchango wako tunakukatia risiti, alafu pia tunaweka jina lako. Siku yoyote ukitaka, una maombi yako maalum ya kujifungia, unakwenda kumhasibu wetu, unamwambia Bwana, nataka kujua toka mwanzo wa mwaka mpaka sasa nimemtolea Mungu kikumi kiasi gani, na michango yangu nimemtolea kiasi gani. Unachukua ile afu unakuwa nayo. Unapokuwa mahali pako pasiri pa kumwomba Mungu, una karatasi yako, unaambia Father, I have given to you, nimetoa, nimefanya hivi, niliwabariki wajane kwa shilingi kadhaa, nilibariki yatima kwa shilingi kadhaa, nilibariki walaya kwa shilingi kadhaa, nimetoa kwa ajili ya ujenzi shilingi kadhaa, kikumi changu sikulaza mpaka sasa ni shilingi kadhaa. Baba, ninaomba unibariki kama ulivyoahidi, fungua madirisha mbinguni nipokee. Na Mungu akishafungua madirisha pap, usiache akarudi. Unachukua ubao unadundika ndu. Kwa hiyo hata kama ni upepo ukivuma ukitaka kulirudisha alifungi. Lile mwaga baraka saa zote wewe. Usiliache likarudi tena. Unaendelea, unaendelea, unaendelea. Mtu mmoja akasema nilikuwa natoa 10%. Naandika na mwelekea Mungu. Mungu, nimeona baraka zile kutosha, nikaamua niweke 20%. Naweka rekodi yangu. Nikamwendea Mungu nikamwonyesha, nikaona bado kama Bwana hajasikia vizuri, nikawa 30%. Mwisho nilipoona Mungu asikie vizuri, nikaweka 50%. Nikamwambia Mungu 50% ya kutolea. Akasema niliposema 50% kidogo masikio ya ndugu na ndugu zangu yakaanza kuinuka. Ndugu, itakuwaje sasa? Mwisho nikaona hata ile 50% hazii vizuri.
Nikaambia 70%, mimi nitakuja 30%, Mungu 70% nakupa wewe. Anasema niliposema 70% nikashangaa, mlango ukafanya nini? Madirisha yakafunguka, nikachukua ubao. Unajua kuna madirisha yale mnafungua hivi. Alafu kuna madirisha siku hizo unafunga namna hii. Alafu kuna yale unafunga hivi. Sasa kama unalifungua hivi, ukiona limefunguka unaliweka mti na mtili, unalishakula kushuka. Kama ni hali ya kufanya namna hii, unaliweka mtini, hakuna kurudishwa. Amen. Baraka zinakuja. Kwa hiyo unaweka record. Ndio maana tunasema a good person anaweka record na anaweza akaingia pale akasema nataka kuona mapato yangu 10% yangu vipi. Amen. Kuliko kukaa unasema nafikiri pesa yetu inaliwa ovyo ovyo, maana sioni nafanya nini. Au unataka kuoneje? Amen. Mwambie jirani yako, unajua ile hela lazima iliwe, lakini shida ni kwamba inaliwaje na nani na kwa mpango upi? Ni kwa siri au ni kwa wazi? Kama ni kwa siri, hiyo tunaifuatilia, lakini kama ni kwa wazi, hiyo inafanya kazi. Haleluya! Leo unapata kujua this is the money, na hii ndio hela yangu. Kwa hiyo unamdai Mungu. Waisraeli walikuwa na wakishatoa 10% zao, wakiwalisha Walawi wao, wanarudi wanamwambia Mungu, sasa ile hela ulionipa nikakutolea na Mlawi aliyekuja nimeshampa haki yake, sasa Mungu naomba unibariki. Lakini sisi tunasema mimi siwezi, mimi nani kwanza, mimi koroboi tu. Wewe mwana wa Mungu. Amen. Alafu tunasema mkono wako wa kushoto usijue wa kulia umekutolea, ni sawa. Bwana Yesu alisema hivyo, lakini unajua kwa nini? Kwa sababu ni Wafarisayo na watu wale wa Israeli walikuwa wanakwenda matajiri wale, anali mfuko la pesa au zimejaa, anakwenda kwenye box ile ya kutoa sadaka, anashika namna hii, alafu anatuliza watu sasa jamaa anatoa yule mahela mengi. Sasa Yesu akasema namna hii upate thawabu, toa hata mkono huu usijue. Maana yake toa kwa siri, lakini ile kwa siri sio kwamba usiandike na sio kwamba maana yake usijue hesabu umemtolea Mungu kiasi gani, ili ukapate kusema mbele za Mungu sawa sawa na ulivyomtolea Mungu. Sema amen. Na hivyo ndivyo utakavyoona faida ya kazi ya Mungu na faida ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu Mungu atakubariki hakika. Mungu atafanya nini watu wa Mungu? Atakubariki hakika, kwa sababu Mungu amesema kwamba ame release blessings juu yako, lakini kwa uhakika we rise up. Na faida ya mchungaji ni nini? Faida ya mchungaji ni kuona lile neno analolifundisha wale watu wanalishika, alafu wanalitumia kwa mafanikio, wanabadilika, na there is a change. Kuna tabia, kuna uungu, kuna utakatifu, kuna kuinuliwa, kuna kutajirishwa, kunafanya kazi ndani yao kwa lile neno unalolifundisha. Amen. Lakini kama unawafundisha neno alafu analishika, alafu kazi yao ni kutembea namna hii, ndio sisi tuliobaki maskini duniani, hali yetu mbaya kweli bwana. Ila tu mimi nasema Mungu asinipe sana nisije nikamkosea. Acha tu hata nilale njaa, mradi tu nimonimo. Mwambie jirani, sio mpango huo. Sema amen. Tunataka watu waliojaa neno, wamejifunza, wanalitumia, wanafanya businesses, wanafanya kazi zinazoeleweka. Hata wakija kanisani, unaona mama ameweka mavitenge huko kila mahali, au mavitenge mengine ambayo hana shughuli maalum, asiache nyumbani, unaweka nini begani, alafu anakuja nalo hapo, bana siweza. Haleluya. Kwa wale wenye flats kama za kwangu, flat flat wanatembea tu, hamna shida. Kwa wengine wale unaona wananing'inia juu kwa juu. Wameinuka juu, sema amen. Hiyo ndio raha. Unasema kweli neno la Mungu hawa watu wamelishika na kweli wanalitumia na linawasaidia. Ndio kazi Bwana anasema nitawabariki, mashamba yenu nitayazidisha, kapu lako la unga litabarikiwa, maji unayokunywa yatabarikiwa, chakula unachokula kitabarikiwa.
Nawe mwenyewe utabarikiwa na kuwa na afya yako kama vile roho yako inayofanikiwa. Sema utabarikiwa kwa kila nini? Kwa kila hali, kila unapokanyaga pamebarikiwa na Mungu amekupa. Nyara unateka kutoka kwa Ibilisi, unamnyang'anya kwa sababu Mungu amekupa kwa mali yako. Haleluya. Sema amen. Amen. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sema na Mungu wakati huu.